Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, na tuko nao wageni ndani ya studio ambao tutakuwa tunajadili nao mawili matatu kabla ya kuacha angalau waende. Tuko naye ndani ya studio, ladies first. So tutakuwa tunamkaribisha tu ndani ya studio zetu Wakili Ruth Ambogo ambaye pia ni youth leader katika chama cha ODM. Ruth, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana.
Karibu sana. Na vile vile pia tuko naye Mheshimiwa Kariuki Ngunjiri ambaye ni youth leader katika chama cha UDA. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Unahusiana na Samidoh by the way?
Hapana, lakini ni wa huko kwetu pande ya Central.
Oh, umefanana sana. Ama unahusiana na au mnahusiana na Mheshimiwa Kimani Ngunjiri?
Nafikiri kidogo huko miaka za zamani mababu zetu walikuwa na uhusiano mahali.
Ehe, ni majina tu.
Imagine.
Alright. Anyway, karibuni sana ndani ya studio zetu. Nafikiri Ruth, tutaanza na wewe.
Naam.
Na leo big day kwenu kama chama cha ODM, na mmesema mtakuwa mnaingia barabarani. Serikali nayo imeshikilia msimamo ya kwamba hatutaruhusu haya maandamano ambayo mnayaandaa. Mliandamana, ulisikia kauli ya rais jana akisema mliandamana siku ya Ijumaa, leo tena mnataka kuandamana tena. No, we are not going to allow that, Wakili Ruth. Yes.
Mwanzo kabisa kitu ambacho Wakenya wanapaswa kujua ni kwamba kuandamana ni haki ya kila Mkenya.
Okay.
Ni haki ya kila Mkenya ambayo imewekwa katika katiba yetu ya 2010. Katika kipengele cha 37 inasemekana kwamba Mkenya yoyote ana haki ya kuweza kuandamana, bora tu asiwe amejihami na kuweza kuweka maisha ya watu wengine hatarini. Ana haki ya kuandamana.
Okay.
Kwa hivyo sisi kama watu wa Azimio hatuelewi ni kwa nini tunaambiwa kwamba hatuwezi kuandamana. Na ilhali constitution inatuambia kwamba tuna haki ya kuandamana. Kwa hivyo sisi mipangilio yetu iko tu jinsi ambavyo ipo. Tumekuwa tukiweka mikakati ya hii siku, tumekuwa tukijiandaa kwa masiku ambayo yamekuwa yakipita. Jumatatu tumejiandaa, siku ambayo imepita jana tumekuwa katika maandalizi, na leo tunatarajia kwamba tutakuwa na maandamano ambayo hayana bugdha, maandamano ambayo hayasumbui wa Kenya. Na kile ambacho tumegundua kama wanaazimio ni kwamba watu wa Azimio ni watu ambao wanapenda amani. Kumbuka pale Jumatatu, Raila Odinga ambaye ni kiongozi wetu alikuwa pale kwenye town baada ya kuingia kwenye matatu, kuenda kazini kwenye matatu na kutangamana na Wakenya. Akawa pale kwenye town akisema kwamba anataka kuzungumza na Wakenya. Hakuna mali yoyote ambayo iliweza kuharibiwa alipokuwa pale kwenye town. Kwa hivyo shida hii kelele ambayo serikali inayo au wasiwasi ambayo serikali inayo kwamba labda huenda kukawa na rabsha ni wasiwasi ambayo haieleweki. Kwa sababu sisi watu ambao tunapenda Raila Odinga, wafuasi wake, watu ambao wanaamini kile ambacho anasimamia, sisi si watu wa vurugu au fujo. Na kile ambacho tunasema ni kwamba maandamano haya, purpose ya maandamano hayo ni kwamba tunataka kuweza kuzungumza sauti ya Mkenya kuhusu maisha ambayo yamekuwa magumu sana.
Naam.
Kuzungumza yale, yani kujiexpress na kuelezea kile ambacho Wakenya wanapitia sasa hivi.
Okay.
Tunajua kwamba kuna ugumu wa maisha, kuafford imekuwa bei ya gharama ya maisha imekuwa juu, gharama ya mafuta imepanda, gharama ya unga imepanda, gharama ya kila kitu imepanda. Kwa hivyo Wakenya wanajiuliza kwamba ni nani atatuzungumzia na ni fursa gani ambayo tunayo ya kuzungumza.
Okay.
Na ndio maana tumeamua kwamba tutaandamana kuashiria ya ile frustrations ambazo tunafeel sisi kama Wakenya.
Okay.
Naam.
Mheshimiwa Ngunjiri, nafikiri umesikia kauli hapo ya wakili Ruth, na anasema kwamba ni haki yao ya kuandamana. Hii kelele ametumia hiyo neno, hii kelele ambayo serikali inapiga haelewi ni kelele ya nini.
Kwanza mimi nataka niweke wazi hapa.
Okay.
Hii maandamano ya watu wa ODM na Azimio haina genuine concern ya ile mashida wa Kenya wanapitia.
Okay. Okay.
Hii maandamano ni interest ya watu ambao kwanza wana finance maandamano ile, na ya pili interest ya viongozi wa Azimio watakuwa wapi tukienda mbele.
Okay.
It is not about vile Wakenya wanahisi huko chini, kwa sababu leo hii hatujaona Mkenya wa kawaida, mtu wa bodaboda akienda maandamano kwa hiari yake.
Okay. Okay.
Ile maandamano tumeona ya mrengo ya Azimio ni Raila anaenda Kamukunji, anachukua watu, anawavuruta, wanaingia town. Sasa wale watu hata saa zingine kwa sababu kuna allowance ya mobilization wanasema hiyo ni kazi.
Na kwa hiyo harakati, hii maandamano yenye tumeona, there has been a consistent pattern in Azimio maandamanos, which is violence.
Okay.
And that is why we from the side of government believe that this maandamano and these what they are calling Sabasaba and everything has nothing to do with the plight of Kenyans. It just has to do with personal interest ya wanasiasa.
Okay. Okay. Wakili Ruth, it has nothing to do with Kenyans.
Unajua, nimekuwa na ndugu yangu Ngunjiri hata kabla hii show ianze, na nikamwelezea kwamba shida ya kukaa kwenye serikali inakwanga ni kwamba unaingia kwenye serikali unafunga macho kwa yale ambayo Wakenya wanapitia.
Okay.
Na ni kitu ambacho ni very unfortunate kwamba serikali ya sasa hivi hata haijachukua mwaka moja washageuka kwa yale ambayo walikuwa wameagiza Wakenya. Na ndio maana Wakenya sasa hivi hata wale ambao walipigia William Ruto kura, ukizungumza na wao, na mimi huzungumza na wao, watu wa bodaboda mimi hutengamana nao sana, kwa sababu mimi ni mtu wa kutumia bodaboda nikienda point 1 to point B, mwanabiashara. Nimekuwa kama hustler pia mimi. Nilikuwa nasema mimi si hustler, lakini maisha mahali ambapo imefika lazima UDA imenifanya mimi ni hustler, yani nijitafutie.
UDA imekufanya hustler. Okay.
Sio hustler wa kuwa support, hustler wa kujitafutia, kwa sababu maisha yamekuwa magumu.
Aha. Okay.
Na kila mara mimi huzungumza na bodaboda, wanakuambia kwamba kwanza kabisa bei ya mafuta imepanda. Na yule client ambaye anapanda, yani abiria ambao wanapanda bodaboda hawataki kuongeza fare, hawataki kulipa bei ya juu kuliko ile ambayo wamekuwa wakilipa.
Okay.
Pili, wamechukua bodaboda zao kupitia kwenye loan. Na loan inakatwa aidha kila siku au kila wiki. Na unapata kwamba uko na familia changa. Familia yako, bibi yako anakuambia kwamba nataka chakula cha mtoto na Pampers, na uko na loan ya kulipa. Ni loan utalipa au ni chakula cha mtoto utaweza kutafuta chakula cha mtoto na bibi yako, familia iweze kuishi na iishi na ile vizuri. Kwa hivyo priorities za watu sasa hivi wanajiuliza ni kukula tutakula, ni loans tutalipa, na usipolipa loan bodaboda yako inachukuliwa. Maisha yamekuwa magumu, si kwa bodaboda peke yake, ordinary mwananchi. Hata mimi kuna vile vitu ambavyo nilikuwa nikivifanya kitambo hapo awali kabla hii serikali ingie kwenye power, ambavyo siwezi kufanya.
Okay.
Siwezi ingia kwenye mkahawa sasa hivi na nikakunywa hati vile nilikuwa nikienda Java pale wakati ambapo kabla hii serikali ichukue usukani. Sasa hivi Java unaenda kufanya nini? Ujipikie chai kwako, ule, unywe, utosheke. Wakenya maisha yamekuwa magumu sana, na ukizungumza na Mkenya hata yule ambaye alipigia William Ruto kura anakwambia kwamba kitambo nilikuwa sikubaliani na baba na mambo ya maandamano, lakini sasa hivi hata mimi nitafunga biashara yangu niende kuandamana kwa sababu maisha yamekuwa magumu sana.
Okay.
Kwa hivyo lazima serikali hii izingatie sauti ya Wakenya.
Okay.
Na wakiendelea jinsi ambavyo wanaendelea kuignore Wakenya, kwa sababu kumbuka kwamba kuna zile promises ambazo walipatia Wakenya wakisema kwanza kabisa walisema kwamba bei ya vitu itashuka. Badala ya bei ya vitu kushuka, bei ya vitu imepanda. Pili, wakasema kwamba wataweza kuinvest na ordinary mwananchi kwa biashara za ordinary mwananchi. Badala ya kuinvest kwa biashara za ordinary mwananchi, mwananchi wa kawaida, wameweza kuongeza kodi ya mwananchi ambaye mwanabiashara wa kawaida. Wakatuambia kwamba wataweza kuleta makampuni ambazo zitafanya Wakenya ambao hawana kazi wapate kazi. Sasa hivi makampuni zinafunga kwa sababu ya ile ushuru ambayo wanapaswa kulipa. International companies zinafunga, zinaenda nyumbani kwao. Kwa hivyo kazi zinaisha. Kwa hivyo Mkenya wa kawaida anajiuliza kwamba hali hii ni hali ambayo si hali ya kufurahisha.
Okay.
Na kama kuna outlet ya, yani kama kuna nafasi ya kujiexpress, wanasema kwamba watafunga biashara zao na waweze kujiexpress. Na hiyo outlet ni hii maandamano ambayo tuna organize.
Okay.
Na tuna urge serikali kwamba waturuhusu tujiexpress.
Aha. Okay.
Na polisi, kazi ya polisi sio kuua watu ambao wanaandamana. Kazi ya polisi ni kuhakikisha kwamba usalama wa kila Mkenya umeweza kuzingatiwa.
Okay.
Naam.
Wakili Ruth, kabla sijampatia nafasi Mheshimiwa Ngunjiri angalau azungumze nasi, ni kwamba ndio mnajiexpress, lakini is this the right way ya kuweza kujiexpress? Kwa sababu mkiandamana bado biashara zitafungwa, maisha already kama unavyosema ni magumu, so mnapoandamana biashara zinafungwa, maisha yanazidi kuwa magumu. I mean, is this the best way you guys can express yourself?
Kila ambacho nitakwambia ni kwamba hakuna mtu ambaye anashurutisha mwingine kufunga biashara.
Okay.
Sisi kama watu wa Azimio tumeshinda tukisema kwamba maandamano yetu ni maandamano ambayo yatakuwa peaceful. Unfortunately, kuna watu ambao katika kila maandamano ambayo tumeorganize, kuna watu ambao ni wakutumwa, wengine ni wakujituma, ambao wanapata kwamba hii ni fursa fursa nzuri ya kuweza kuibia Wakenya wenzao au kuharibu mali ya Wakenya wenzao. Na hao sio watu ambao wanafuata Raila Odinga, kwa sababu mfuasi halisi wa Raila Odinga ni mtu ambaye anaelewa kwamba hali ya maisha ikiwa ngumu, siwezi enda nikaibia Mkenya mwenzangu nikiwa naandamana. Kwa hivyo serikali pia itueleze kinagaubaga kwamba wakati ambapo wanasema sisi tunaharibu property, role ambayo wanacheza katika hiyo maandamano ni gani? Kumbuka Sonko kuna wakati alituambia kwamba hapo awali miaka ambayo iliyopita, wakati ODM ilikuwa ina organize maandamano, wao wenyewe wakiwa serikalini walikuwa wanatuma watu ambao walikuwa wanaenda wakiharibu property. Na mimi nitakwambia kwamba hakuna difference ya serikali ya wakati ule na hii serikali.
Okay.
Mambo ni yale yale tu. Watu ambao walikuwa kwenye ile serikali ndio hao wenye wameshikilia usukani wa hii serikali. Kwa hivyo script ni ile ile tu.
Okay.
Yes.
Alright, Mheshimiwa Ngunjiri, I want to believe ya kwamba unakaa Kenya.
Yes.
You mean haujasikia Wakenya wakilalamika kwa kusema kwamba hawa
Watu wakilalamika.
Unajua
jamaa wanafanya tu yao, lakini it's not about Kenyans?
kitu ya kwanza nataka niseme na niweke wazi.
Okay.
Hawa watu wa Azimio ni sawa, wamesikia Wakenya wamesema hali ya maisha imekuwa ngumu. Na imekuwa ngumu kwa sababu kuna so many factors zimefanyika.
Alright.
Lakini wao wametake advantage of that position, the fact that it is unfortunate we are in a very bad state kiuchumi.
Okay.
So they have taken advantage of that na wakaamua sasa hii ndio tutatumia kama political capital yetu.
Okay.
Right? How do we remain relevant kwa hii siasa ya Kenya? So Raila Azimio wakaona ile kitu tu wanaweza remain relevant nayo ni historia ya maandamano. Na hakuna correlation yoyote. Na nataka nimjibu Ruth. Just 2 weeks ago, rais watu wa bodaboda anaowataja amepunguza pesa yenye walikuwa wanatumia kwa training by 50%.
Yeah.
Amepatiana NHIF cover for free to 116,000 bodaboda riders. September mwaka huu ameweka commitment ataleta electric bodabodas tuondoke kwa zile bodaboda za mafuta. Pia ameweka VAT kwa hizo charging appliances.
Ametenga.
That tells you rais anapanga na ako na mikakati na tayari hata ameweka pesa ya kushughulikia hiyo mambo. Watu ambao amewataja hawana makazi. Saa hii tukiongea tuko na rais wa Iran hapa akiongelesha Iran Kenya Business Summit. Kesho tutakuwa na watu kutoka Saudi wanakuja kuinvest matrilioni ya pesa hapa. Watu wanakuja, Ruth anasema watu wanaenda, lakini watu wanakuja. On Thursday, hii Thursday inakuja, rais atakuwa na mkutano na watu kutoka Indonesia wenye wanaenda kuwekeza huko Kisumu kwa mambo ya sunflower na mambo ya agriculture.
All right.
Hii wiki rais ana host marais wa Afrika kudiscuss ile tunaita Continental Free Trade Area ambayo itasaidia kuunlock movement ya goods and services which will in turn make it easier for Kenyan traders kutengeneza nafasi.
Yeah.
Hii wiki pia kuna mkutano hapa kesho.
Ametenga.
The president is having a discussion with the African Union on one, the reform agenda, and number two, also to discuss the financing model ya ile pesa ambayo nchi za Afrika zinapata.
All right.
All that tunasema kwa mambo ya kiuchumi kuna kitu wanaita the rule of 72. Ukiweka pesa fulani, percentage fulani, it will take a particular period of time depending on which percentage you may invest to double.
Yeah. Yes.
Hii mambo President William Ruto anafanya saa hii, Wakenya wataona matunda yake baada ya miaka 2, 3, 4.
Okay.
Tutakuwa tukikutana na Ruth anajikuna kichwa hapa, anashindwa atasema nini.
Aha, yani, Ruth na amesema wapatieni time.
Unajua, namsikiza vizuri sana. Ana sound kama presidential spokesperson.
I mean,
In fact anazungumza kama rais mwenyewe. Ile language ya rais ya baada ya miezi 3 tumetenga.
But wapatieni time, Ruth.
Amesema wacha nikwambie, hii serikali itakuwa young mpaka lini?
They're still very young in government.
Kumbuka kwamba, wacha nikwambie, 2 years vitu gani?
Wamesema 2 years, a period of 2 years.
Na wakati ambapo walikuwa wakiapishwa walituambia kwamba wakiwekelea Biblia tu chini hivi, bei ya unga, Maisha ya Mkenya, kila kitu ambacho walituahidi. Kwani hii Biblia itawekwa chini baada ya miezi? Amekuwa tu akitembea na Biblia kwa mkono. Kila ambacho Mkenya wa kawaida anajiuliza ni kwamba Wanjiku anajiuliza kwamba huu president hii Biblia anashindanga ameibeba kwa mkono ajewekelea chini au vipi? Kwa sababu kila serikali kuna ile parameters za kupima performance ya serikali. Na mojawapo ya parameters za kupima performance ya serikali ni kwamba katika siku zenyu za kwanza za 100, siku zenyu 100 za kwanza, ni mikakati ipi ambayo mmewekelea? Wao kwa mwaka mmoja wanalalamika kwamba bado ni serikali changa, ilhali serikali zote including serikali ya rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta, rais aliye staafu kabla yake Kibaki na yule rais Moi na Kenyatta walipewa siku zao 100 na wakaweza kutueleza kwamba katika siku 100 walifanya nini. Wakubali tu kwamba serikali imewashinda, wakubali tu kwamba hawana ujuzi, hawaelewi shida za Wakenya na hawajui kwamba solutions za shida za Wakenya zinatokea wapi. Wakubali tu na sisi kama Wakenya tuseme kweli hii serikali ambayo iko kwenye power ni serikali ambayo kwanza in the first place waliingia kwenye power illegitimately, na pili hawaelewi kile ambacho wanafanya. Kwa sababu kama wangekuwa na ujuzi sasa hivi hatungekuwa tunalalamika jinsi ambavyo tunalalamika. Na kweli siku zako za kwanza hata kwenye ndoa, mwaka wa kwanza ni mwaka wa furaha, si mwaka wa mashida. Sisi kama Wakenya tunashangaa hii ni serikali ipi ambayo mwaka wa kwanza ni mashida.
Wanasema walipata madeni makubwa sana.
Na wakati ambapo wacha kwanza hata nikwambie wakati ambapo Wakenya wanalalamika, ngoja kwanza,
Walipata madeni, Ruth.
Ni kinaya Ruth.
ngoja kwanza, wakati ambapo Wakenya wanalalamika kwamba maisha yamekuwa magumu, wao wenyewe wanajiongeza mishahara, wao wenyewe wanajitengea pesa za kuongezwa za matumizi katika ofisi zao, na wameongeza, walipata madeni kweli, kila serikali ina madeni, hapo tusikatae, lakini wao katika uendeshaji wa kazi katika serikali hii wanaendesha kazi kivipi?
Ngoja malizie, ngoja malizie, ngoja malizie Mheshimiwa Ngunjiri. Walipata madeni, wanasema walipata madeni, Ruth. Okay. Okay.
Wakati mmoja wanaongeza ushuru kwa Wakenya, na wao katika matumizi yao ya ofisi wanaongeza, wanafungulia mabibi zao maofisi ambazo hatuoni kazi ambazo wanafanyia, na tunashangaa tunaelekea wapi?
Alright. Alright. Asante Ruth. Mheshimiwa Ngunjiri, nasema kwamba within the first year ya marriage kidogo unafaa kuwa
Yes,
Una furaha
unajua ni kinaya ati Ruth anaweza sema ati kuna shida saa hii, ilhali watu wa Azimio wakati walikuwa kwa serikali, wakati walifukuza Rais William Ruto kwa serikali, unga ilitoka kutoka bracket ya shilingi 100 ikaenda mpaka 250.
una furaha. Okay.
Saa hii vile rais ameingia, amekuja ameipunguza kutoka 250, saa hii imeteremka iko 170.
wapi huko?
Okay.
Number 2, ile budget ile tulikuwa tuna operate nayo kama taifa ilikuwa ya Uhuru Kenyatta.
Yeah.
Na ulikuwa unapata ile pesa mingi yenye Uhuru Kenyatta alikuwa anatumia wakati huo, either he used to make the wrong decisions, anaenda kulipa pesa ya kulipa mishahara anakopa. Hiyo ilikuwa kitu ya kwanza, a mistake. Mistake ya pili, kuna zile project zenye zilikuwa zinaendelea.
Naam. Okay.
Government haifanyi kazi kama iko na pesa yake.
Yeah.
Kuna hizo projects zenye zinatokea kwa budget. Saa hii tumepata budget ya kwanza kwa serikali ya Kenya Kwanza. So sisi tuko na plan yetu yenye tumeanzisha June hii yenye imeanza
Muko na mpango.
The plan.
hapa juzi. Hiyo the plan unasikia akisema mpango yake na budgeting yake imefanywa June.
Yeah. Yeah.
So mimi sielewi Mkenya wa kawaida asipoelewa, mimi nitamuelewa. Lakini sielewi ni kwa nini mtu kama Ruth mwenye anaelewa vile uchumi inafanya kazi anaweza kaa hapa kwa redio aambie Wakenya ati hakuna kitu inafanyika na plan budget yake ndio imefanywa allocation juzi, and that is what is ongoing.
Yeah.
So these people in Azimio lazima watupatie break na watupatie time.
Okay.
Rais ako kwa kazi, wacha wapime after 1 year ya operationalization hii
Yeah.
One year ndio hii imeisha.
budget. Hapana, hiyo ilikuwa ni
One year ndio hii imeisha.
Iko
hangover ya ile serikali ya Uhuru
One year imeisha.
okay.
na hiyo na Azimio hiyo.
Oh, so hii one year
Hii one year yao ni gani atuelezee?
Sikiza, sikiza, ile hangover yao, unaingia kwa ofisi unapata kwanza kuna ofisi hapo za mawaziri, unaingia huko unapata mpaka pesa ya kuweka gari mafuta hakuna.
anasema hii one year ilikuwa ya kumaliza ile hangover. Okay.
Sasa una expect huyo waziri atafanya kazi aje?
Aha. All right.
So right now vile allocation imefanywa kwa plan na kwa ile manifesto ya Kenya Kwanza, I think right now rais kile anafanya ni ku unlock Zile vitu zenye aliahidi kuzialign na ile budget iko na pesa yake.
Okay. Okay.
So going forward tutapata hiyo, na hakuna vile, nataka nirudie hapa, hakuna vile hizi shida zote zenye ziko za kiuchumi zitatatuliwa hawa waende mara ya kwanza kwa barabara, ya pili, ya tatu.
Okay. Naam.
Vile walienda ya kwanza, rais alisikia mahali yako na akasikia wamepitisha message.
Okay.
Sasa kwa sababu wao interest yao sio kutatua shida za wananchi na sio serikali itatue shida za wananchi, bali kitu ya kwanza ni kujaribu kupigana na serikali
Atasikia tena. Atasikia tena.
All right.
ndio wa protect interest zao.
Okay.
So we are going to find a very difficult situation kwa sababu tuko na opposition yenye haielewi ati kufanya siasa na shida ya wananchi ni kitu mbaya sana.
Tukimalizia, naona time yangu imeisha na Mike Nyagoka yuko hapa, atakuwa anatuletea habari za sasa. Mike, kuna swali labda kwa wageni?
Nisikia, no, ni swala ambalo namsikiza mwenzangu Ngunjiri akizungumza ni kana kwamba anaelewa serikali inavyopanga.
Yeah.
Kwa hivyo katika kusikiza kilio cha Wakenya, ni hatua gani ambazo unaweza kusema zimechukuliwa
Cushion kidogo angalau.
kurespond kwa hizo vilio vya Wakenya kuhusu tuseme bei ya mafuta kwa mfano, ama tuseme kuhusu kodi ya nyumba na vitu vingine ambavyo wanalalamikia na wanalalamika hadharani.
Yes.
Yeah.
Inaweza kuwa hatua gani ambazo unaweza kusema za kumpa matumaini Mkenya kwamba serikali imesikia?
Yes. Sasa kiuchumi, yes, kiuchumi juzi wiki 2 imepita, rais ametengeneza commission kama Kibaki, commission ya kuangalia pending bills. Kuna pesa mingi sana yenye inafaa kuwa kwa uchumi, mabilioni ya pesa imekwama kwa sababu contractors hawajalipwa. That is one. Number two, kulower hiyo cost of living, kuna subsidy yenye the former administration ilikuwa inapatia business people. The president ameenda ameweka subsidy kwa production because kama mtu mwenye anafanya hesabu zake vizuri, hauwezi subsidize wanabiashara, unaenda pale kwa production. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, the president anatafuta a new model kwa sababu ya hii story ya maloans. He's not going to continue digging the hole that we are already in as Kenyans, yenye inatufanya, and now with the increase ya pesa ya dola, dola inaenda juu sana, so tukilipa loan tunalipa almost na gharama kubwa sana. So president amesema from his own calculations, the best way yenye Kenyans wanaweza achieve their economic boom ni kutumia ile wanaita the rule of 72. If you have 3% today ya pesa yetu yenye una retain, if you put that money into investment ya kitu inaitwa housing, ukifanya percentage yako divide by the number of years with a projection of 2 to 4 years, that amount of money will double na itakuwa 6% in 4 years.
Hata nirejeshe swali pande hii, ni nini ambacho serikali ikifanya utaridhika useme sasa hapa hata hakuna haja ya maandamano?
Naam. Kile ambacho sisi tunasema ni kwamba hali ya uchumi iweze kushuka chini. Mkenya wa kawaida aishi, asiwe anajistrain kabisa. Tumefika mahali ambapo watu wanajiua na wanaua familia zao kwa sababu ya kukosa uwezo wa kuweka chakula kwenye meza. Mkenya wa kawaida aweze tu kuweka chakula kwenye meza kwa comfortably bila kujistrain.
Haya, nafikiria ni muda tu umekwisha.
Alright. Nafikiri muda ume
Sababu kuna swala ningeuliza hapa kuhusu historia. Tunajua kwamba Kibaki huwa anatajwa kama mfano. Je, ilimchukua muda gani kutekeleza yale ambayo alikuwa amepanga kutekeleza?
Haikumchukua muda mrefu.
Haya, tuachane tu.
Alright, asante sana Mheshimiwa Kariuki Ngunjiri, youth leader katika chama cha UDA. Natamani tungeendelea lakini tutazidi kutafutana, tuzungumze zaidi, manake haya ni kana kwamba ataendelea kwa muda.
Panga.
Asante sana Wakili Ruth Ambogo pia ambaye ni youth leader katika chama cha ODM, kwa kuweza kuwa nasi pia ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Papa.